للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli al-amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, fa ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chenu mkipendacho ambacho kimebeba anwani Albayinat, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu na kikiwa kimesheheni tutasema kufasiriwa Qur'ani kwa kina na kuweza kufungwa aya za Qur'ani na matukio ambayo yanajitokeza katika maisha yetu, sawasawa kwenye masala ya kifamilia, sawasawa kwenye masala ya ndoa, masala ya kimirathi na mengineyo. Sura hii imezungumzia haki za wanyonge, Suratun Nisa. Na leo biidhnillahi taala nikiwa na mashekhe zangu pamoja na Sheikh Ali Nasr na Ali Zubair, tukiwa tunaanza na kauli ya Allah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman adhima. Aya hii imekuja kuzungumzia ubaya wa mtu kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba Allah amekataa kumsamehe mtu ambaye atakufa hali ya kuwa ni mshirikina. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehi yule ambaye atakayemshirikisha yeye, kumwabudu Allah pamoja na mwingine, au kumuomba asiyekuwa Allah, au kufanya istighatha akaenda kulia kwenye makaburi na vitu gani. Haya yote inakuwa ni katika babu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hamsamehi dhambi lake hilo kama atakufa bila ya tauba. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi mengine chini ya ushirikina kwa yule amtakaye. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutaka kukusamehe, basi Mwenyezi Mungu atakuwafikisha kwenye tauba. Allah atakuwafikisha kwenye tauba. Waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, na yoyote atakayemshirikisha Allah basi amezua dhambi kubwa. Maana dhambi lile ameweza kumzulia Mwenyezi Mungu. Allah amesema yuko peke yake, yeye akafanya Mwenyezi Mungu ana mwenzake, atakiwa aabudiwe Allah peke yake, akasema aabudu Allah na aabudu vingine. Hii yote itapelekea huyu mtu kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Japo napenda kutoa wakfa fupi kabla ya kuwataka mashehe zangu waweze kutoa ushirikiano katika aya hii. Maasia nayo yana faida, na Ibn Taymiyyah aliulizwa masala ambayo hal lilmaasiya faida, je, maasia yana faida yoyote? Akasema maneno ya ajabu sana, akasema naam, lakin bishuruti. Maasia yana faida lakini kwa sharti. Akataja mambo manne makubwa, na haya ukiweza kuyafanya inaonyesha ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo akasema Allah akikuwafikisha anadam, kujuta. Umefanya maasi alafu ukajuta. Hii ni moja katika faida ya kwenda kuingia katika mlango wa pepo huku unajihisi kama vile hustahiki, ile anadam. Jambo la pili alilolitaja Ibn Taymiyyah akasema vile vile inkisar baina yaday Allah azza wa jalla, ile kujiona kama vile wewe khudhu na dhilla, kujiona ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiona kwamba inawezekana kosa hili likanipeleka kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu ya mbali, hasa kutokana na uzito ambao umelifanya. Tatu akasema kathratu alistighfar, kufanya istighfari kwa wingi. Na nne akasema at-tauba. Haya mambo manne haya kama Allah atakuwafikisha basi itakuwa Kile kitendo ambacho kifanya kinaweza kuwa ni sababu kunyanyua daraja ya juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ni wangapi wanaofanya maasi alafu wakasema watatubia, alafu Mwenyezi Mungu akawazuia na tauba? Kama ukiangalia watoto wa Nabii Yusuf wa Nabii Yaqub walichukua muda mrefu bila kufanya tauba, waliposema watakunu min ba'di qauman salihin. Mimi nikifanya itlali ya hii aya ya kuzungumzia ubaya wa dhambi la ushirikina, japo dhambi hili lina historia ya mbali, nikiacha mashekhe zangu hapa. Mashekhe tafadhali, karibuni sana. Sijui nianze na nani katika kufanya sharhi ya hii aya ya kuzungumzia ubaya wa shirki billah azza wa jalla.
Mimi nataka kuzungumzia sehemu moja tu.
Naam.
Watu wengi wamejaribu kuwatia watu motoni kwa sababu tu wamefanya ushirikina, bila kutafsiri kwamba kama ulivyosema na ni sahihi, atakayekufa hali ya kuwa amekufa na ushirikina, ushirikina ambao unamtoa katika Uislamu. Kwa sababu tukubali tukatae, wanachuoni waliofahamu fahamu ya salafi hadhi al-umma wamezigawa shirki. Kuna shirki al-akbar mukhrij min al-milla, ushirikina mkubwa unaotoa ndani ya Uislamu, na kuna shirki al-asghar ambayo dhambi lake ni kubwa kuliko kabair, kwa sababu mtu akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar. Mtume alipoulizwa shirki al-asghar ni ipi ambayo unaogopea kwa watu, asema ria. Sasa mtu akifanya ria hajakuwa ana dhambi la ushirikina hilo la kuifanya mizimu makaburi ambayo ameihadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, usijalie kabri yangu ni mzimu unaoabudiwa.
Amin. Wathana yom.
Sasa wanaotafsiri wahadhari, wajue kwamba hapa duniani ikiwa huja kufa, roho haijafika kwenye koromeo, hakujafikia wakati wa milango ya toba kufungwa. Kwa hiyo mtu yoyote hata afanye ushirikina, akirudi kwa Allah, Allah anamsamehe.
Allahu
Na hii ndio inaambatana na ile aya, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwamba msikate tamaa na neema za Allah, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote hapa duniani.
jami'an.
Ama umekufa hali ya kuwa ni mshirikina, umekufa ni mpiga ramli, waabudu majini, waabudu makaburi, waabudu mizimu, basi Allah hakusamehe. Ushaona? Na hii ni kuonyesha idhamu adhambi lilshirki billah, ukubwa wa dhambi la kumshirikisha Allah. Kinyume chake, mtu atakapokuwa amefanya makubwa mengineyo katika madhambi, lakini akaweza kuacha ushirikina, na kuacha ushirikina si lele mama, basi ile tauhidi itameng'enya makosa yoyote, yani itayaunguza. Na ndiyo maana Allah katika hadithi al-Qudsi anasema, yabna Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira.
Maghfirah.
E mwanadamu, lau kama ungenijia mimi akhira, ujazo wa ardhi yote ni makosa isipokuwa ushirikina, lakini hukunishirikisha mimi na kitu chochote, basi mimi ningekuletea makosa yako ni ujazo wa ardhi nzima kuwa ni msamaha.
Allahu Allah.
Subhanallah.
Sasa shirki ni jambo kubwa sana, watu walihadhari wasiseme sisi tufanya shirki shirki. Sasa hivi Allah aweza akakuondoa, na Allah hajali kuhusu jambo hilo kukujalia mwanadamu.
Sheikh, hapa kidogo na nukta umeitaja nimeipenda sana, masala ya wapiga ramli ambao utakuta kuna mabango na kuweka namba zao za simu, na imeonekana kama ni watu wana hadhi kubwa mno, mpaka imekuwa kila mtu akiwa na daraja ya juu kwenye wadhifa fulani lazima awe na babu yake wa kuweza kumwangalia mambo yake.
Naam.
Kuna hizi hadithi mbili mimi zinanishangaza sana, nzito. Hadithi ambayo inayosema kwamba man ataarrafa au kahina fasalahu an shay, atakayemwendea mpiga ramli sawasawa ni wa kutumia majini au kwa kuandika andika, kwa kutakaha ni vitu, yani akavitazama akakwambia kitu fulani.
Basi huyu mtu katika hizi riwaya ambazo nimeziona, riwaya mbili nimezikuta ni ngumu sana. Riwaya ya mwanzo kwamba huyu mtu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini riwaya nyingine kwamba hakubaliwi swala siku 40. Lakini pia fasalahu an shay, akamuuliza kitu.
Hadha sha'nu as-sa'il wa hadha ash-sha'nu dhahib ila al-arraf, fakaifa bil arrafi
Ahsan, ahsant. Al-Arraf ambaye ana idadi ya watu wanaomjia. Unaona Sheikh Ali hapo. Yani huyu ni yule aliyekwenda siku moja, siku mbili, lakini wewe ndio kazi yako. Huyu hakubaliwi sala yake siku 40. Yani mpaka au faqad kafara akiwa ameamini.
au fakad kafara bima unzila ala Muhammad.
Sasa hebu niambie pale, kila ukisali ukitoa salamu umetawadha na mwenzako, upo nyuma imamu, Allahu akbar, sami Allahu liman, mpaka watu wa salamu, ukitoa salamu swala yako yatupwa siku 40. Yani mimi katika madhambi naona kama,
Je, wewe ambaye waifanya ile kazi?
alafu mara nyingi inakuwa ni aimatul masajid wakati mwingine, au ni muadhinin au na
Mtihani mkubwa. Subhanallah.
Si ndio maana watu sasa hivi wameelewa, ukipigana ramli ukiwa imamu watolewa.
alhamdulillah.
Yani alafu sasa angalia, kuna kitu tumekipita hatukiangalia.
Unakwenda nje.
Zalam ni ramli ndogo sana, nayo imeambiwa ni uchafu. Zalam sisi twaita
Kwa faida
Azlam.
ramli ya gudugudu.
alamja gudugudu ya kuzungusha.
Gudugudu nini? Ni kuzungusha au ile kuchora vitu kopa na nini, mnacheza kamari vile, yani ile, kwa sababu Waarabu walikuwa wakitaka kusafiri, ramli ziko aina nyingi, sikwambii hizo nyingine, ni kwamba wanaandika kile kitu ambacho wanakitia pale, kimeandikwa ifal la tafal ghuf,
Yani imeharibika.
Fanya, usifanye,
usifanye.
Imeharibika.
Yani ni vitu havieleweki sasa, kwamba je uko kufanya au uko kwenye kufanya, yani mudhabdhabina baina dhalika, baina alfi'li wa tarkihi, ghuflun ay maghful.
Vile Ghuf. Ghuf. Naam, naam, naam.
Ushaona? Sasa ile kabla hajasafiri analipiga ile kidah glasi, ndio maana ile kuru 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 ndo gudugudu, ile ni sauti
Yani
Ya ile kidah.
ya hii fi'li. Sasa anapoipiga namna hii, halafu kinachukuliwa kimeelekea wapi? Kimesema ifal, oh, safari ni nzuri tusafiri.
Subhanallah.
Kidude kimetoka la tafal, usisafiri, hasafiri.
Asafiri.
Ikitoka ghufla asema yabidi turudie tena kwa sababu hapa hatujapata ufafanuzi.
Ghuf.
Kuna ramli nyingine za kitoto lakini pia ni zalam.
Naam.
Oh, ili jambo haliwi.
Mashaallah.
Akigonga hapa, oh, jambo ni zuri. Hii pia ni zalamu. Angalia imekemewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam, kupiga kidaha.
والميسر. ريج.
Ushasikia? Rijsu min amali shaitani fajtanibu. Vipi anayepiga ramli ya lauhul hayati na lauhul mamati, kwamba fulani ataka kumoa, jina anaitwa nani? Joha. Kwa hiyo Joha anakwenda kwenye abajadi, jimu ina namba gani?
Naam, inshallah. Sheikh, inshallah biidhnillah taala, nafikiri naona umetumeza sana na maeneo haya. Biidhnillah taala tutakuja kurudi tukuzuie kidogo Sheikh.
Allahu akbar.
Ndugu yangu mtazamaji, hapa ilikuwa Sheikh Ali Zuberi anaporomoka kabisa na kuweza kutaja baadhi ya matukio mbalimbali na falsafa yake ya lugha. Kumbe kuna baadhi ya maneno huwa yanafahamisha kile kitendo kenyewe, gudugudu. Yani tuchukue mapumziko mafupi kisha tukamilishe. Wajazakallahu khair.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayyinaat. Kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia Sura An-Nisa katika aya ambayo inazungumzia ubaya wa ushirikina, ubaya wa kupiga maramli na ubaya wa kwenda pia kwenda kuwauliza hawa watu, bali kuna baadhi ya ulama mpaka wanaona kwamba hawa watu sio watu wa kuulizwa chochote. Fasalahu an shay, japo wengine sema qarina fasalahu, wanawachuoni wanasema vile fasalahu an shay katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasiulizwe chochote, hata kama umepotea
Ni hadithi hiyo.
Msimulize.
usimuulize, huyu mtu ni mtu mambudhi katika jamii.
Taakidi ya inatilia umuhimu ya
Ila ilikuwa nataka mnipe hii sehemu, hii ni sehemu moja muhimu sana hii ya zalamu hii.
fadhal. Ni kweli Sheikh. Sawa sawa.
Sheikh Afa, ngoja tumpe nafasi.
Yaani shekhe alimwacha amalize, shekhe amalizie hiyo nukta.
Ngoja niimalizie hii zalamu hii, kwa sababu Abdullah ibn Abbas alieleza wa minan nasi man yataallam abajad wa man iktasbasa, na asema yataallamuna abajad wa man iktabasa shay'an minan nujum faqad shay'an min ash-shirk.
Naam. Faqad iktabasa shay'an min as-sihr.
Hizi abjad hizi zina maana hizi kwa watu wanapiga ramli. Sasa wakitazama Joha, jina hili halifanani na wewe utakayeoa, wanakwambia jina hili tulivunje tukuite Khadija. Kwa hiyo inakuja khe, ukisoma abjad hawas huti kalima safa kharj sijui dattakh, wanaangalia sijui khe namba fulani inajumlishwa, alafu inagaiwa kwa 12. 12 ni buruji 12. Iki zile namba amezipanga, hii namba ya kufa, maana huyo hafai, na namba hii ya uhai, huyo atakufaa. Ikibaki ile namba ikiwa ni lauhul hayati, wanakuambia huyu mke huyu anakufaa. Kwa hiyo watu wanaacha jambo la sheria kwa sababu ya mambo ya namna hii,
Mashaallah.
Subhanallah.
halafu wasema haya yatafaa, maana watu wameyatumia.
Asante.
Mbona kuna TV mambo mengine. Je, ungo uchawi wafaa?
Asante.
Hautafaa.
Shukran shukran.
Jazakallah khair.
Sawa.
Mashaallah.
Naam Sheikh Ali.
Naam. Unajua nukta shekhe ametembea sana katika nukta hii ya shirki.
Naam.
Unajua wakati fulani watu wanakuwa watumwa.
Lakini ngoja mbona rabt, mimi napenda sana elimu ya munasabati.
Naam.
Hii aya kana kwamba hawa Mayahudi pia ni washirikina sana. Sababu
Nasema kidogo, kwani humu si wasema wazungu washirikina sehemu zote waliozika pesa wameweka majini
Subhanallah.
Sasa hawa yuharifuna alkalima mawadhihi, wameweka hizo
Kwa sababu uone hapa aya inayofuata baada ya shirki tu, hatukuona mambo mengine zaidi ya wao. Alam tara alladhina yuzakuna anfusahum bali la yuzakki man yasha.
Kwani wao si wamemroga mtume
Naam. Alam tara alladhina utu nasiba min alkitab. Unaona kama
Ingawa wengine hawapendi kuwa mtume aliroga, kumbe kwenye Sahih Bukhari yukhayalu ilaihi kuwa anafanya kitu fulani, kumbe hafanyi.
Kumbe akifanya.
Na akatumwa Ali aende Bi'ri Dharwana, na kweli akatoa fi mishti wa mushata, yani shanuo na kipande cha shanuo na nywele yake,
Akakuta. Subhanallah.
na
fi tali nakhlin dhakar, kwenye kile kijitale sijui mwalita tale la mnalokula la mtende la ndani lile, tena mtende wa kiume.
ndio. Na hapa pia wanayezungumza masala takriban mutashaiba, lakini Sheikh nikupe nafasi maana nataka tupate mudakhala
Nukta ipi unataka kusema shekhe? Kwa sababu mwanzo tulikuwa tukizungumzia shirki na shekhe ameizungumza sana na
basi, yani kuogelea hapa. Naam, kuna aya inayofuata hapa.
naam.
Kuna aya inafuata.
Aya inayosema alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, bado alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia Mayahudi, kwa sababu katika tazkia maana yake ni kujisifu, yuzakuna anfusahum, na Mayahudi walikuwa wakijisifu, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, walikuwa wanajisifu kwamba wao ni watoto wa Allah na kipenzi Shaabullahi Mukhtari, katika lugha nyingine anasema taifa lilochaguliwa.
Mayahudi. Naam. Shaabullahi al-Mukhtar.
Na hata ukiona kwenye protokoli zao yale mambo ambayo mambo yao ya siri ambayo wameyaficha katika ndani zao ni kwamba wao ndo wanastahiki kuishi zaidi, yaani wao ndo wanastahiki kuishi katika hii dunia na wala si wengine, na watu wengine wameumbwa kwa ajili yao.
Kwa ajili yao.
Yuzakuna anfusahum.
Naam.
Sasa katika hilo, katika tazkiyatu nafsi, yani kuitakasa nafsi, kuona kwamba ni bora kuliko mwingine, ni jambo ambalo limeharamishwa katika Uislamu. Ndio maana Allah anasema balillahu yuzaki man yasha.
Yuzakki man yasha wala.
Na ndio maana sisi kama tutamsifia mtu yoyote yule, maanake si tu wewe kwamba ujisifie kwamba mimi kadha mimi kadha, lakini ikifikia unamsifia mtu yoyote ukamtakasa kusema huyu mtu mwema, mtu kadha, lazima useme Allahu hasibu ahsabu dhalik,
Naam. Allahu hasibu wa yuzakki ala Allah ahada.
kwamba nadhani Mwenyezi Mungu atakuwa amempa nafasi hiyo, anajua zaidi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anajua.
Na ni gonjwa baya sana kwamba ikifikia mtu anajisifu, basi jua ni tatizo kubwa sana. Na wapo
Ni ugonjwa.
watu katika hii dunia afanye jambo isipokuwa anataka asifiwe na ajisifu yeye mwenyewe
Ana kile ile hali ya Abu Jahali kwamba mpaka atajwe na yeye. Man dakhala dara Aba Sufyan, na Abu Jahali na Abu Sufyan radhiallahu ta'ala, sahabi huyu.
mpaka atajwe Abu Sufyan, na man dakhala dara Abi Sufyan
Naam, sahabi mwema kabisa, sio kama ni tani kwa
na utaona hata Firaun wakati anamwambia Nabiullah Musa alayhi salam alipoletwa alipotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alijisifu alam nurabbika fina walid, sifa ambayo ndani yake kuna kusimbulia kwa neema ambazo alizomfanyia.
Fina walida wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alam tara, ndio maana neno alam tara maana yake mjue huyu mjue ni mtu hatari.
Waruya ilmiya wa ruya basariya.
Ruya ilmia. Mumtaz Sheikh. Sheikh anazungumza kitaalam zaidi.
Yani kumuona yani
Kuna
Kumwona hasa
kwa
kumuona hasa, naam.
kwamba hivi anavyofanya
jicho na
Naam, naam.
na pia kumjua sasa
kupata na kuona habari.
Kujua jinsi kile anachokifanya ubaya wake ni nini.
Ila alladhina utu nasiba min alkitab
ni mbaya huyu sasa, utaona ubaya wake.
yu'minuna biljibti wattaghut.
Naam, naam.
Wanaamini uchawi na mashetani,
Kwa leo hapa inaonyesha kwamba hii aya ilipoingia
ile kwamba wachawi, kwamba hawa pia ni wachawi.
ni wachawi. Unajua wakati mimi napenda kutafuta munasaba. Nilikuwa nashangaa hii aya munasaba wake imeingia tu ghafla.
Na jibti na taghuti inaingia pia katika shirki.
Ndio.
Huku nyuma asihr, naam.
Aljibti as-sihr wataghuti ash-shaytan,
Ashirk. Naam, naam.
Wama والطاغوت
yu'minuna biljibti wataghuti, wanaamini uchawi na mashaitani.
ويقولون للذين كفروا haulai ahda min alladhina amanu sabila,
Na hivi hawa wameongoka kuliko hawa.
Yani wanawapambia, yani wanawaambia kwamba wao wako bora zaidi kuliko masahaba wa Mtume, kuliko waumini, jambo ambalo sio sahihi.
kuliko masahaba.
Yani hawa wachawi na waovu ndio walioongoka kuliko hawa waumini wenu.
Hapa nafikiri kuliko hao waumini wenu. Ulaika alladhina la'anahumullah,
Subhanallah. Na laana manake ni kwamba ameondolewa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali kabisa.
rahma za Allah subhanahu wa man yal'ani llahu falan tajida lahu nasira.
Falan tajida lahu, yoyote atakayelaaniwa na Allah hutapata yule ambaye anaweza kumnusuru.
Hapa pia kuna kitu kingine kinatajwa cha hasadi katika hii aya. Am lahum nasibu min almulk fa idha la yutuna an-nasa naqira am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira.
Naqira, naam. Min fadlihi, naam.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli.
Am yahsudun bal Sheikh wasemaje hapa? Am hii ni maana ya bal.
Ya bal litirab, si hivyo tu,
Bali wanawafanyia hasadi
naam,
Sheikh
bal lidrabi lintiqali,
Idrab intiqali, yani anahama kutoka kwenye maudhui au kutoka kwenye kipengele kuja kwenye kipengele kingine.
yani
kwamba si hivyo tu, ya kwamba ni hivi, twende jambo jingine. Kinachowafanya wafanye hivi ni kwa sababu wao wana hasadi.
Lakini hapa am lahum nasibu min almulk, yani mpaka wakaanza ku
Sasa hapo tafsiri nyingine kwamba hawana maana yake
Hapa kwani wao wana sehemu ya ufalme mpaka
wana ya ufalme
hawana
wafanye hivi?
mpaka
sehemu. Na kama unaona, kama wangekuwa nalo wasingempa mtu hata kile nakiri
fa idhan la yutuna an-nasa naqira,
Wasingempa mtu hata kile kijitumba kile.
cha tende hicho.
Sio tumba ya tende, nakira ni kile kinachobeba tende kwenye karara.
tende kile kidogo kile kinachoshikia pale.
Kwenye chungwa kipo kile kinachoshika kikole, kiko kama nyota.
Ndiyo kile kinena, ndiyo wale wasinge wapa watu hata naqira, jinsi walivyokuwa wachoyo na
Ndio nakira.
Walivyokuwa
Na
walivyokuwa na mabakhili.
wachoyo.
fatil ni ule utambi, ugozi ule unaopita katikati kwenye zile kokwa ya tende.
Kwa hiyo hao watu ni mabakhili, na vile vile wanaonyesha kwamba ni watu ambao wana
Wana hasadi,
Wana hasad.
hasadi.
wana khiana.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli bal yahsuduna an-nas.
Na neno nasa hapo asili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu
Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Amun urida bihi alkhusus.
naam, kwa sababu walikuwa wanaona katika vitabu vyao Taurati inamtaja Mtume, Injili inamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Hata katika Qur'ani imekuja, Allah anasemaje pale katika ile aya, yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Min ba'di ismuhu Ahmad.
Kwa hiyo walikuwa wanaona, lakini alivyopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio ikaanza hasad.
Akasema hadha sihrun mubin.
Naam.
Sio hivyo, hata ile kuhamia Madina, haja yao atakuja mtume, hawajafafanukiwa, je, mtume huyu ni vipi? Kwa hiyo wamekuja muhajaru nabii, mtume huyu atahamia hapa. Sasa huyu labda awe katika sisi, huyu amezaliwa na koo gani? Kwa hiyo wale walijua tokea mtume alipozaliwa Madina.
Wao ndo wakaja wakajiweka.
Maka alikuwa
Ala kulli hal, hii aya inayosema faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma, ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hivyo
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Ibrahima, kwa maana familia watoto wa Ibrahimu wote.
ndio, lakini mmoja wapo ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Lakini sasa hapa alikuwa anawakumbusha kwamba kwa nini unamfanyia hasadi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
huyu.
Uko nyuma wengi wengi Mwenyezi Mungu aliwapa neema
Wakati kuna wengine walipewa neema,
Alafu mkawa mnawasifu kwamba Ibrahimu ni wetu, mpaka akamwambia Allah, makana Ibrahimu yahudiyan
na naam, ni wetu.
wana selfish, wana ubinafsi pia.
wala nasraniyan. Am yahsulu faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira.
Wa minhum man sadda.
Yatosha kuwa jahanamu ndio sehemu yao ya kufikia.
Wapo ambao waliomwamini ambao kama tuliwataja kino Abdullah bin Salam na wengineo. Wa minhum man sadda anhu, na wapo ambao walio kataa bi maana
Wakamzuia na ule uongofu.
wakafa bi jahannama sa'ira. Jaid, hapa tukiziangalia hizi aya zinavyokuwa zina mwelekeo, zikaanza kuwataja makafiri wote kwa ujumla, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara, zikaanza kuwatoa katika ulimwengu wa kidunia na kuwapeleka ulimwengu
Kullama nadijat
Akhir.
wa akhira.
juluduhum badalnahum juludan ghairaha.
Lakini Shekhe, mashallah, kwa kipindi chetu kidogo wakati umetuishia na wakati ni ukuta, inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah. Barakallahu fikum.
Naam.
Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, kwa hapa itakuwa tumefikia tamati wa kipindi chetu ambacho kimebeba albayinat. Kulikuwa na mudakhala, hata kila shekhe alikuwa hampi nafasi mwenzake kutokana na maudhui ilivyokuwa ni hasasa sana, lakini biidhnillahi taala tutakuja kuzungumzia masala ya amana hapa, na tutaona Mtume wa Mwenyezi Mungu zilipomshukia aya za amana, na hata mtu ambaye kakuamini kama sio Muislamu, lakini amana yake ni lazima uitekeleze. Dumtum ala khairi wa liqa wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Salam.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.